Na shughuli za maandalizi ya mazishi ya mwanasiasa mkongwe Simeon Nyachae zimeendelea kushika kasi katika uwanja wa michezo wa Gusii, huku matumaini ya wengi yakiwa kuwa siasa za migawanyiko hazitashuhudiwa wakati wa mazishi hayo siku ya Jumatatu. Crispin Otieno yupo katika maandalizi ya mazishi na hapa taarifa yake.
Baada ya familia ya mzee Nyachae kuthibitisha kuhamishwa kwa hafla ya mazishi kutoka uwanja wa Nyanturago hadi ule wa Gusii, baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Kisii wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawapa fursa adimu ya kuomboleza kiongozi wao wa jadi.
Nyachae aliwania urais na akakuwa namba 3, and ndiposa because of the public demand wananchi wakasema ni vizuri matayarisho na mazishi yake ikuwe hapa Gusii Stadium, itolewe pale Nyanturago. Sasa tunataka kuchukua fursa hii kumwambia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ni asante sana kwa kuleta mazishi hapa stadium kupitia kwa Mheshimiwa Gavana wetu wa jimbo la Kisii Mheshimiwa Ongwae, na vile vile Waziri Daktari Fred Matiang'i kwa kuwasiliana kwa undani na ukaribu zaidi.
Kweli vile makao ilihamishwa kutoka huko Nyanturago sio vibaya. Huyo ni mzee mkubwa sana bwana. Wacha akuja hapa center ndio kila mtu afikie kumuona.
Katika uga wa Gusii, shughuli za maandalizi ya hafla hiyo zimeendelea kushika kasi, tayari kwa hafla ya buriani kumwaga mwalimu wa siasa katika eneo la Gusii. Uamuzi huu hata hivyo umetatiza baadhi ya mipangilio iliyokuwa uwanjani humu. Timu ya Shabana iliyoratibiwa kutumia uga huo hapo kesho sasa ikilazimika kujipanga.
Kwa kifo chake kwa saa hii, weekend hii tulikuwa tunafaa kuwa na mechi hapa katika uwanja huu wa Gusii Stadium, na kwa sababu ya maandalizi ya mipango ya kumzika mwenda zake Simeon Nyachae, mechi yetu imeweza kuahirishwa ama imeweza kupelekwa katika uwanja wa Kericho Green Stadium, na hiyo kwa kiwango kikubwa imeweza kuathiri Shabana ki financially.
Wakati huo huo, hisia za siasa mazishini zimesheheni hapa. Mwenyekiti wa wazee wa jamii ya Bagusi James Matundura akionya dhidi ya siasa za migawanyiko wakati wa mazishi ya Nyachae siku ya Jumatatu. Usalama pia ukiwa umeimarishwa.
Stop hired youths to burial meetings to cause chaos. Stop heckling speakers and also praising others by youths. Stop any political campaigns in funerals.
Na mambo ya security, kitu tunaweza ongelea, watu wetu ni watu wenye wanapenda amani na wanapenda security. Kitu naomba watu wa maintain amani, mtu yeyote asilete furugu. Juu tukiangalia vizuri, mzee wetu Nyachae ni mtu mwenye alikuwa anapenda amani.
Mzee wetu Nyachae namuombea mazuri. Ni baba alikuwa anatuongoza vizuri sana kwa nchi yetu hii ya Kenya.
Hapa jijini Nairobi, waziri wa usalama wa ndani nchini Daktari Fred Matiang'i aliitisha kikao na viongozi wote kutoka Kisii na Nyamira kuzungumzia maandalizi ya buriani ya mwanasiasa huyo mkongwe siku tatu kabla ya safari yake ya kumpumzisha. Huku shughuli ya kuandaliwa kwa hafla ya mazishi ya mzee Nyachae ikizidi kushika kasi katika uga huu wa Gusii, wito unazidi kutolewa kwa baadhi ya wanasiasa kuasi siasa za uchochezi watakapohudhuria hafla ya mazishi ya mzee huyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa uga wa Gusii katikati mwa mji wa Kisii.